Tourists coming to Kenya.
Naam, turejee mahakamani. Kesi ya mvuvi Brian Odhiambo aliyetoweka chini ya mazingira tata mwaka mmoja uliopita ndani ya mbuga ya wanyama ya Ziwa Nakuru iliendelea Jumatatu, ikiwa zamu ya Evans Kimaiyo, mmoja wa maafisa sita wa idara ya huduma ya wanyamapori nchini KWS ambao ndio washukiwa wakuu katika kesi hiyo. Kimaiyo alieleza mahakama kwamba walimkamata mshukiwa wa uvuvi haramu ndani ya mbuga hiyo, ila hakufahamu jina lake, akisisitiza kwamba sura ilikuwa tofauti kabisa na picha iliyowasilishwa na familia ya Brian. Kimaiyo hata hivyo alikiri kwamba kuna mshukiwa mmoja waliyemkamata eneo la sewage na ambalo pia ndipo wakazi walishuhudia kukamatwa kwa Brian, ila hakumuona tena baada yao kuabiri gari hadi katika eneo la Culvert ndani ya mbuga hiyo. Ushahidi uliotolewa na kampuni ya mawasiliano hapo awali ulionyesha kwamba miale ya simu ya Brian ulikuwa eneo moja wakati Brian alipotoweka.
Mkiwa kule Calvert, na ulimwona akiwa na Bwana Sudi, ulimwona akishuka.
Juu hiyo siku nilikuwa kwa ukaribu na huyo mwenye nilishika, hiyo suspect, na pia nikijaribu kuona hii mapango hii hawafanani na ule mwenye nilimshika.
Je, uliweza kujua jina la yule ambaye ulimkamata hiyo siku?
Hapana,
Kuna shahidi mmoja ameeleza hapa mahakamani kwamba wao walikuwa kati ya wale watu 9 ambao walikamatwa Vietnam na walikuwa wamepigwa na hawakuwa katika hali nzuri. Je, ni kweli?
Si kweli,
Pia alieleza mahakama kwamba walilazwa chini wakiwa wakiangalia ardhi chini. Je, ni kweli?
si kweli.
This matter proceed on 20th of July at 11:30 a.m. Okay, thank you.